David! David! David, karibu mkubwa. Namna gani unaondoka na kuja sikuti mtu nyumbani?
Jambo.
Hali gani mpenzi? Nilikuwa kwa jirani wakati unafika. Kaka, gari hapa nje ni ya nani? Haya, ni ya mtu niko natumikia. Magharibi ya leo tulikuwa na makozi nilikuwa nafanya kwa. Lakini gari hiyo ni nzuri. Tizama kwanza hii mfuko hii ni ya kwako. Vyote hivi ni vyangu. Mkubwa Matthew, vyote ni vyangu mimi. Haufurahii? Nafurahi. Asante sana, asante mkubwa. Isiwe mshangao kwako wewe, mtu ambaye natumikia na ukarimu sana kwangu mimi. Mungu anasikia maombi yangu. Amen.
Mjomba Matthew naenda.
Oh, unanikumbusha hali gani wazazi wako?
Mzuri.
Habari za shule?
Wako azimu.
Unajua subiri, subiri. Najua kama ujali, lakini lazima upate pesa kidogo basi, na tutaonana baadaye. Upewe kidogo hii tu.
Mjomba.
Ndio.
Accent.
Karibu sana tena.
Accent.
Haya.
Naenda.
Haya, hivi itakuwa na baadaye.
Aya.
Sawa. Mdogo wangu, ulishakula? Ndio. Ulikula nini? Nikula mkate na maharagi. Sasa nisikilize. Hii ndiyo mwanzo na mwisho sasa ya kula mkate na maharagi. Inabidi uache hiyo, sio kula. Sawa? Yenye ambayo inabidi ufanye ni kuacha kwanza kazi zako za fundi na upate kurudi shuleni. Nadhani pesa nitapata itasaidia kulipa msaada kwa shule, kununua uniform na mambo yote kwa maisha yako ya kesho, sawa? Sasa mkubwa, una uhakika? Inabidi unisikilize. Inabidi ufikiri tayari safari yako Ulaya. Ulaya? Ndivyo. Inabidi ufikiri maisha namna ingine. Ninaaga umasikini. Kwa heri mkate na maharagi, kwa heri na vitu vyote kama hivyo, sawa?
Unanielewa? Oh, nitasafiri kidogo juma moja.
Be traveling to Port Harcourt, so I have to go with them.
Jambo mama. Wamekutumia zawadi. Zawadi inatokea wapi? Sijui. Subiri. Emeka washani wa nani? Waulize. Niwasaidie namna gani? Wewe ni Elena Wachikila? Ndiyo. Hii ni zawadi yako.
Mwache kwanza, mwache, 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 eh? Nasema acha, acha kwanza. Kitu gani napitikana hapa? Sisi tumetumwa kwa kijana moja tuje tupatie chakula. Kijana? Kijana gani?
Kwa hiyo jinsi unakuwa mwangalifu sana na chakula cha mchana, ndio kwa maana nikaamua kukununulia chakula hii Mafio Chikelwe.
Hii kadi pia ni yako mama. Tunapasha tuwakulisha. Acha unisikilize, unisikilize. Rudishia huyo kijana aliyowatuma. Hatuwezi. Kwa nini? Yeye alitosha pesa zake mingi. Kama uhitaji tukukulishe, tunaenda. Kwa heri. Anachanganishwa, anachanganishiwa kabisa. Kwa ukweli hii chakula inaonekana na ladha nzuri sana. Acha kunichezea, acha kunichezea. Ondoa chakula hii hapa. Ukiniuliza ni mzuri sana. Jambo mheshimiwa.
Jambo mama, nilisikia kama muna maonyesho kwa ajili ya watu hapa kesho.
Karibu. Ndiyo, nifanyeje?
Mimi ni mshauri binafsi na kazi yangu ni kushauria zaidi wafanyakazi ya mikono na pia wateja wao kwa kupata kuchagua. Unaona, niko mshauri ya watu kama Machuko, kiongozi.
Unaona?
Ninashauria watu kama Maketi, kiongozi hapana, Bia Machuko. Ndiyo, unamjua?
Ndiyo, namjua.
Maana yake
Ni mzuri vile kesho utakuwa hapa.
nataka nikusaidie, ni sawa?
Vipi?
Nataka nione kwanza vyenye mulitayarisha kwa maonyesho ya kesho. Hivi kazi yangu inaweza kuwa pia ya muhimu kwako wewe.
Kwa ukweli nafurahia watu kama wewe wenye wanahitaji tuchange nao ufahamu. Kwa hiyo wakati, angalia nikuonyeshe. Unaona hii ni muti tuliochora.
Haya,
Angalia vile tunavyochora. Hii ni gari ya zamani humo ndani. Hii gari ni gari ya zamani na tunapatia jina ya gari ya kurudi nyumbani.
kurudi nyumbani,
Ndiyo. Unaona hii ni picha ya mwanamke mmoja, mwanamke wa Afrika.
ombi tu la mwanamke.
Na hii naiita uso mbili.
Idibia.
Hapana.
Yeah, utani.
Na.
Haliza. Naam. Hii ni nzuri. Unaona? Naifurahia. Ndiyo. Ni mzuri sana. Hii pia naifurahia. Hakuna shida kama unahitaji. Aya, hakuna shida. Hii ni mzuri. Mungu, mzuri sana. Mzuri sana, nafurahia.
Tazameni pia hii inaweza kuwavutia.
Ndiyo. Oh, ni ya mzuri sana. Nafurahia yote. Yote kabisa iko hapa, nafurahia. Angalia hii. Ni nzuri pia. Oh, mimi nahitaji ninunue hiyo, ndio. Ndio mimi nahitaji ninunue na inaomba nilete pesa ngapi? Naifurahia. Mungu wangu. Samani Anita, kuja kwanza. Nitaka kujua kama kuna wakati ingine nikihitaji ingine utaniwekea? Ndiyo, wakati yote ukihitaji utapata. Anita, samani tuendelee hapa. Kuja. Sasa vile ulisema nitakuwa nakuja kununua na ile ingine pia. Aya, naenda kuangalia ingine. Amiza, nafurahi sana, asante. Haya. Kwa heri. Yote hapa ni mzuri sana, sijui nichague ya wapi na niache wapi. Kwa heri. Ni nzuri. Ndiyo.
Tafadhali bibi.
Uningoje huko ndani ya gari eh? Aha. Mheshimiwa Machu, nilikuwa na huko ndani. Hasa nini kunifatafata?
Oh, hiyo ni kweli kabisa. Huku mwanamke mrembo.
Kwa sasa huko unanifatafata tu nyuma nyuma.
Hapana, hapana, nisikilize. Mimi niko mshauri binafsi.
Na niko mtaalamu kwa makazi mbalimbali. Naweza pia kukutumikia, naweza kukusaidia, kukushauria.
Kwa nini kunyangalia namna hii?
Unipatie address yako.
Anwani yangu?
Ndiyo.
Wow. Oh, Mungu wangu, kalamu iko wapi? Kalamu, sawa. Sawa. Haya. Haya. Oh, tafadhali. Kwa nini umetafuta anwani ya kwangu?
Si ukuonyesha. Aha. Niliomba address yako kukurudishia chakula yenye ulinitumia ofisini mwangu. Ndio hiyo. Samani.
Unamaanisha nini? Hali habari za kazi kweli hakukuwa rahisi, inatarajiwa kweli. Unadhani kama itakuwa sawa? Ndiyo, ni wakati kidogo tu ya mashindano hii, sivyo? Mimi nakutumainia wewe kwa yote. Na sasa sielewi kwa nini tokea nikupatia hiyo kazi bado hujatimiza. Johnny, naona kama inapita. Shida lako ni gani? Kazi ndiyo shida langu, Matthew. Nataka suluhisho kwa haraka.
Vipi? Unashtuka? Oh.
Oh,
Una nyumba nzuri?
asante, sikukuwa na kutarajia. Oh. Mungu. Oh, Bwana kanitania kabisa. Ilikuwa ndoto yenye ambaye niliona. Elena! Elena! Elena!
Umenifurahisha sana. Kesho pia nitakuja tufanye mapenzi.
Halo? Oh, Helena. Oh, haya haya. Natokea kuamka. Ni sawa, ni sawa. Kesho naona itakuwa mzuri. Nawe pia unanikosa sana. Kwa heri.
Kesho. Kamera. Mungu! Ah, hey. Niondoe kwanza mavazi yangu hii. Niacha hapa. Unanishtula kila wakati unakuwa unatokeaka kama pepo. Jambo sawa, kwa ajili ya jina inabidi tuondoke sasa, twende.
Chakula baadaye. Nasikia hamu yako.
Unanitaka? Haya, mimi hapa niko tayari.
Oh, Mungu.
Kwa nini unatabasamu?
Oh, Matthew, unanifurahisha sana.
Asanti. Na wewe uko mwanamke wa ajabu.
Ah, aksanti. Sasa unionyeshe yote kuhusu wewe.
Sawa, jina langu isha jua, niko mshauri binafsi, ninafanya kazi ya kuagiza na kuuza nje, ninanunua vitu na naviuza tena.
Matthew, unajua ya kwamba niko na mme?
Na
Niko na mme.
lakini hauvaki pete yako?
Hapana. Unaona, sihitaji kuongea kuhusu maneno. Kwa ajili maneno ya mume wangu inanuzi sana moyoni mwangu, unaona?
Ni sawa, ni sawa.
Matthew, hauoni ya kwamba mume wangu atakuwa akitambua tunatoka pamoja?
Naam.
Na nataka ulale na mke wangu. Na nahitaji na mkanda wa video na picha zenu pamoja.
Yote tunamaliza hapa.
Nini?
Sisi
Unahitaji tuachane hivi?
nataka yenye wewe unataka.
Matthew, kwa ukweli mimi nilikupenda siku ya kwanza nilipokuona.
Kweli. Unajua nini?
Sema.
Uko rafiki yangu. Tugonge. Oh, David. Mkubwa karibu.
Nilikungoja. Nilisema unipigie, kwa nini hukunipigia simu? Ulisema nikuite mpaka niko na shida. Haina shida, ha? Sikiliza, nataka ukamate hii. Mkubwa. Nikukamatie o. David, ni za kwako uzitumie upate kujisaidia nazo, eh? Hey, tizama umaskini wako unaonekana ndugu yangu. Ni zako, hata unanikumbusha. Jitayarishe kwa safari. Safari? Ndio. Wapi mkubwa? He, Ulaya. Germany, Spain, France, nchi zote. Ni sawa. Hebu sikiliza, sina wakati nyingi, nadhani tutapata kuonana baadaye, sawa? Tafadhali mkubwa. Sawa, shida ni gani? Mkubwa, nina neno moja ya kusema nawe. Sikiliza David, sina wakati, sema yote. Mkubwa, ona, nina habari za mandoto ya kukupatia. Ndoto, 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 ndoto kuhusu nini? Kuhusu simba. Unajua mandoto zangu ninaona simba kila wakati na anakaa mbele yetu. Kati ya mandoto zako unaota simba na anakaa mbele yako wewe, lakini unaamka hai. Sikiliza, jinsi una pesa hizi, nitakuahidi uende hospitalini na wakufanye mtihani ya malaria. Na unisikie, jinsi unabaki ule chakula mzuri, ule chakula nzuri, hapana vitu unakuwa unakula. Ule chakula nzuri, unanisikiliza? Hapana vile vitu vyako. Ni sawa? Ni sawa. Rudisha mafikiri yako kwenye safari. Kwa heri. Hello. Hello Tony. Ndio. Nataka tu ujue kama paketi iko tayari. Ni lazima umalize sasa. Hapana kujali haya. Lazima utimize sauti zako. Unijulishe pa nafasi itabidi nitie paketi ili nipate kupewa pesa yangu na kusaidia watu wengine. Kuhusu pesa, Hapana kujali, nakuomba baki tu pa nafasi huko na nitakupigia simu baadaye. Haya. Haya, nasubiri. Inakuwa namna gani sasa mambo hii? Nachoka kusubiri. Inawezekana lazima nipate kuondoka pa nafasi hii. Baki tu. Nasubiri tena.
Mkubwa wako iko wapi? Nasema iko wapi kaka yako? Sasa sema, ni mambo gani mko mnasema? Kaka yako iko wapi? Shuka! Sema iko wapi? Alichukua pesa zangu jana usiku. Natafuta sipati kitu.
Tafuta, tafuta, tafuta tena.
David, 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 iko wapi? Yes. Jambo Johnny.
Hey!
Wewe kaingilia wapi? Na uko unafanya nini nyumbani mwangu? Hey, Mungu wangu. Silaha tembea. Ni mchezo? Tony, tembea.
Inakuwa nini?
Nasema tembea.
Acha mchezo.
Tony, pita mbele. Acha kuwa hii mchezo. Tony, nisipate kukutendea mbaya. Bunduki ni ya nini? Nini unaweza kusema kwa yote hii? Nisikilize, sina tena lazima kitu tokea kwako. Mdogo wangu iko wapi? Nini? Nini? Nisikilize, nataka mdogo wangu. Mambo gani ya kaka yako? Sijui mambo yake. Nisikilize, nilisha kuumizwa mubaya, nataka mdogo wangu.
Inaweza kuwa kama mdogo wako anakimbia na pesa zote alizozipewa, lakini mimi sijue kwa nini unanikamata hivi na kuomba upate kuniacha mimi.
Siwezi nikajali hata kidogo kwa yote unayosema, na kuomba upate kufunga kinywa, kufunga kinywa, sawa? Unacheza nami kabisa Tony. Unanituma nifanye ushenzi na mke wako, unafanya ushenzi na mke wako, na kwa sasa unapata unaiba mdogo wangu mimi.
Nini?
Kwa nini Tony? Tuko wenye kusikilizana, nifanye kazi yangu nawe pia upate kufanya kazi yako, lakini kwa sasa inakuwa kazi ya kuiba wadogo. Mdogo wangu iko wapi?
Mimi sikuelewi shida nayo ni gani? Tia bunduki unayo chini nipate kufasiria mambo gani iko hapa.
Sikiliza, mdogo wangu iko wapi?
Siwezi nikajua hata kidogo kwenye mdogo wako iko.
Haya, unajua peke yako mchezo ya hii siku. Mdogo wangu yuko wapi?
Mdogo wako, rafiki yangu, sawa sawa sawa. Mdogo wako, mdogo wako, mdogo wako, mdogo wako
Sema. Ndio, sema. Ndio. Wapi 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 nyumbani?
iko nyumbani.
Katika jina la Yesu Kristo, naomba katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, samahani. Samahani kwa yote iliyopitikana. Samahani kwa kufanya dhambi ndani ya maisha yangu. Baba, nakuomba msamaha. Unisamee kwa dhambi niliyotenda. Samahani sana mfalme. Nakuomba mfalme, unisamee, unisikilie huruma. Tafadhali mfalme wangu.
Umsukume huko ndani mwanamke. Umsukume. Nakuwa nakupatia heshima sana dada, lakini sielewi hata kidogo kwa nini umekuja katikati ya mambo kama hii. Sema sasa, kwa nini umemuua Tony?
Si yenye unasema.
Funga kinywa yako. Sasa kwa nini hauwezi ukasema ukweli na ujiponye peke yako hata kwa njia ya huruma tu?
Nimesema sijue enye Mungu munasema.
Bibi, roho yako si roho ya wauaji, tunajua siku zote. Kwa nini umeonyesha roho mgumu leo hivi? Kwa nini ulimuua Tony?
Naomba ningelikuwa wakati yuko na kufa, na ningelikuwa mwanamke wa furaha maishani mwangu.
Inaonekana kama ulimuua. Unamuua na unaamua kukimbia kama wapi, sivyo? Jinsi ulivyo mikononi mwangu, mpaka mwisho yake utapata kukiri ya kama ulimuua Tony, na mwisho yake utaenda gerezani, uko muuaji. Nadhani inasema wazi.
Ningelimuua, angekufa na maumivu ya ajabu.
Jinsi ulivyo siyo ya kike.
Hakuna mwanamke mwenye atakubali maumivu enye mimi niliyopitikana nayo ndani ya hiyo nyumba ya Tony. Sijawahi hata siku moja kuchukua silaha kuua mtu maisha yangu, sijawahi.
Uko rafiki yangu.
Tugonge. Oh, David. Mkubwa karibu. Nilikungoja. Nilisema unipigie, kwa nini hukunipigia simu? Ulisema nikuite mpaka niko na shida. Haina shida, ha? Sikiliza, nataka ukamate hii. Mkubwa. Nikukamatie o. David, ni za kwako uzitumie upate kujisaidia nazo, eh? Hey, tizama umaskini wako unaonekana ndugu yangu. Ni zako, hata unanikumbusha. Jitayarishe kwa safari. Safari? Ndio. Wapi mkubwa? He, Ulaya. Germany, Spain, France, nchi zote. Ni sawa. Hebu sikiliza, sina wakati nyingi, nadhani tutapata kuonana baadaye, sawa? Tafadhali mkubwa. Sawa, shida ni gani? Mkubwa, nina neno moja ya kusema nawe. Sikiliza David, sina wakati, sema yote. Mkubwa, ona, nina habari za mandoto ya kukupatia. Ndoto, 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 ndoto kuhusu nini? Kuhusu simba. Unajua mandoto zangu ninaona simba kila wakati na anakaa mbele yetu. Kati ya mandoto zako unaota simba na anakaa mbele yako wewe, lakini unaamka hai. Sikiliza, jinsi una pesa hizi, nitakuahidi uende hospitalini na wakufanye mtihani ya malaria. Na unisikie jinsi unabaki ule chakula mzuri, ule chakula nzuri, hapana vitu unakuwa unakula. Ule chakula nzuri, unanisikiliza? Hapana vile vitu vyako. Ni sawa? Ni sawa. Rudisha mafikiri yako kwenye safari. Kwa heri. Hello. Hello Tony. Ndio. Nataka tu ujue kama paketi iko tayari.
Ni lazima umalize sasa. Hapana kujali haya. Lazima utimize sauti zako. Unijulishe pa nafasi itabidi nitie paketi ili nipate kupewa pesa yangu na kusaidia watu wengine. Kuhusu pesa, hapana kujali, nakuomba baki tu pa nafasi huko na nitakupigia simu baadaye. Haya. Haya, nasubiri.
Just take your time. Just be ready.
Inakuwa namna gani sasa mambo hii? Nachoka kusubiri. Inawezekana lazima nipate kuondoka pa nafasi hii. Baki tu. Nasubiri tena.
David! David! David, karibu mkubwa. Namna gani naondoka na kuja sikuti mtu nyumbani?
Jambo.
Hali gani mpenzi? Nilikuwa kwa jirani wakati unafika. Kaka, gari hapa nje ni ya nani? Haya, ni ya mtu niko natumikia. Magharibi ya leo tulikuwa na makozi nilikuwa nafanya kwa. Lakini gari hiyo ni nzuri. Tizama kwanza hii mfuko hii ni ya kwako. Vyote hivi ni vyangu. Mkubwa Matthew, vyote ni vyangu mimi, haufurahii? Nafurahi. Asante sana, asante mkubwa. Isiwe mshangao kwako wewe, mtu ambaye natumikia na ukarimu sana kwangu mimi. Mungu anasikia maombi yangu. Amen.
Mjomba Matthew, naenda.
Oh, unanikumbusha hali gani wazazi wako?
Mzuri.
Habari za shule?
Wako azimu.
Unajua subiri subiri, najua kama ujali, lakini lazima upate pesa kidogo basi, na tutaonana baadaye. Upewe kidogo hii tu.
Mjomba.
Ndiyo.
Accent.
Karibu sana tena.
Accent.
Haya.
Naenda.
Haya, hivi itakuwa na baadaye.
Aya.
Sawa. Mdogo wangu, ulishakula? Ndiyo. Ulikula nini? Nikula mkate na maharagi. Sasa nisikilize. Hii ndiyo mwanzo na mwisho sasa ya kula mkate na maharagi. Inabidi uache hiyo sio kula. Sawa? Yenye ambayo inabidi ufanye ni kuacha kwanza kazi zako za fundi na upate kurudi shuleni. Nadhani pesa nitapata itasaidia kulipa msaada kwa shule, kununua uniform na mambo yote kwa maisha yako ya kesho, sawa? Sasa mkubwa, una uhakika? Inabidi unisikilize. Inabidi ufikiri tayari safari yako Ulaya. Ulaya? Ndivyo. Inabidi ufikiri maisha namna ingine. Ninaaga umasikini. Kwa heri mkate na maharagi, kwa heri na vitu vyote kama hivyo, sawa? Unanielewa? Oh, nitasafiri kidogo juma moja.
Be traveling to Port Harcourt, so I have to go with them.
Mama. Wamekutumia zawadi. Zawadi inatokea wapi? Sijui. Subiri. Emeka washani wa nani? Waulize. Niwasaidie namna gani? Wewe ni Elena Wachi.
Kubwa yako iko wapi? Nasema iko wapi kaka yako? Sasa sema, ni mambo gani mko mnasema? Kaka yako iko wapi? Shuka! Sema iko wapi? Alichukua pesa zangu jana usiku. Natafuta sipati kitu.
Tafuta, tafuta, tafuta tena.
David, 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 iko wapi?
Jambo Tony.
Hey!
Wewe kaingilia wapi? Na uko unafanya nini nyumbani mwangu? Hey, Mungu wangu. Silaha tembea. Ni mchezo?
Tony, tembea.
Inakuwa ni?
Nasema tembea.
Acha mchezo. Tony, pita mbele. Acha kuwa hii mchezo.
Tony, nisipate kukutendea mbaya.
Bunduki ni ya nini? Nini unaweza kusema kwa yote hii?
Nisikilize, sina tena lazima kitu tokea kwako. Mdogo wangu iko wapi?
Nini?
Nini? Nisikilize, nataka mdogo wangu. Mambo gani ya kaka yako? Sijui mambo yake. Nisikilize, nilisha kuumizwa mubaya, nataka mdogo wangu.
Inaweza kuwa kama mdogo wako anakimbia na pesa zote alizozipewa, lakini mimi sijue kwa nini unanikamata hivi na kuomba upate kuniacha mimi.
Siwezi nikajali hata kidogo kwa yote unayosema, na kuomba upate kufunga kinywa, kufunga kinywa, sawa? Unacheza nami kabisa Tony. Unanituma nifanye ushenzi na mke wako, nafanya ushenzi na mke wako, na kwa sasa unapata unaiba mdogo wangu mimi.
Nini?
Kwa nini Tony? Tuko wenye kusikilizana, nifanye kazi yangu nawe pia upate kufanya kazi yako, lakini kwa sasa inakuwa kazi ya kuiba wadogo. Mdogo wangu iko wapi?
Mimi sikuelewi shida nayo ni gani? Tia bunduki unayo chini nipate kufasiria mambo gani iko hapa.
Sikiliza, mdogo wangu iko wapi?
Siwezi nikajua hata kidogo kwenye mdogo wako iko.
Haya, unajua peke yako mchezo ya hii kijiji. Mdogo wangu yuko wapi?
Mdogo wako, rafiki yangu, sawa sawa sawa, mdogo wako, mdogo wako, mdogo wako, mdogo wako
Sema. Ndio, sema. Ndio. Wapi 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 wapi?
iko nyumbani.
Kukurudishia chakula yenye ulinitumia ofisini mwangu ndio hiyo. Samani.
Unamaanisha nini? Hali habari za kazi kweli hakukuwa rahisi, inatarajiwa kweli. Unadhani kama itakuwa sawa? Ndiyo, ni wakati kidogo tu ya mashindano hii, sivyo? Mimi nakutumainia wewe kwa yote. Na sasa sielewi kwa nini tokea nikupatia hiyo kazi bado hujatimiza. Johnny, naona kama inapita. Shida lako ni gani? Kazi ndiyo shida langu, Matthew. Nataka suluhisho kwa haraka.
Vipi? Unashtuka? Oh.
Oh,
Una nyumba nzuri.
asante, sikukuwa na kutarajia. Oh. Oh. Mungu. Oh, Bwana kanitania kabisa. Ilikuwa ndoto yenye ambaye niliona. Elena! Elena! Elena!
Umenifurahisha sana. Kesho pia nitakuja. Tufanye mapenzi.
Halo? Oh, Elena! Oh, haya haya. Natokea kuamka. Ni sawa, ni sawa. Kesho naona itakuwa mzuri. Nawe pia unanikosa sana.
Kwa heri. Kesho. Kamera. Mungu! Niondoe kwanza mavazi yangu hii ya chapa. Unanishtula kila wakati unakuwa unatokeaka kama pepo. Jambo sawa, kwa ajili ya jina inabidi tuondoke sasa, twende.
Chakula baadaye. Nasikia hamu yako.
Unanitaka? Haya, mimi hapa niko tayari.
Oh, Mungu.
Kwa nini unatabasamu?
Oh, Matthew, unanifurahisha sana.
Asanti. Na wewe uko mwanamke wa ajabu.
Ah, aksanti. Sasa unionyeshe yote kuhusu wewe.
Sawa, jina langu isha jua, niko mshauri binafsi, ninafanya kazi ya kuagiza na kuuza nje, ninanunua vitu na naviuza tena.
Matthew, unajua ya kwamba niko na mme?
Na
Niko na mme.
lakini hauvaki pete yako?
Hapana. Unaona, sihitaji kuongea kuhusu maneno kwa ajili maneno ya mume wangu inanuzi sana moyoni mwangu, unaona?
Ni sawa, ni sawa.
Matthew,
Na
hawaoni ya kwamba mume wangu atakuwa akitambua tunatoka pamoja?
Nataka ulale na mke wangu, na nahitaji na mkanda wa video na picha zenu pamoja.
yote tunamaliza hapa.
Nini?
Sisi
Unahitaji tuachane hivi?
nataka yenye wewe unataka.
Matthew, kwa ukweli mimi nilikupenda siku ya kwanza nilipokuona.
Kweli. Unajua nini?
Sema. Kila ndio. Hii ni zawadi yako. Mwache kwanza, mwache, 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 eh? Nasema acha, acha kwanza. Kitu gani napitikana hapa? Sisi tumetumwa kwa kijana moja tuje tupatie chakula. Kijana? Kijana gani?
Kwa hiyo jinsi unakuwa mwangalifu sana na chakula cha mchana, ndio kwa maana nikaamua kukununulia chakula hii Mafio Chikelwe.
Hii kadi pia ni yako mama. Tunapasha tuwakulisha. Acha unisikilize, unisikilize. Rudishia huyo kijana aliyowatuma. Hatuwezi. Kwa nini? Yeye alitosha pesa zake mingi. Kama uhitaji tukukulishe, tunaenda. Kwa heri. Anachanganishiwa kabisa. Kwa ukweli hii chakula inaonekana na ladha nzuri sana. Acha kunichezea, acha kunichezea. Ondoa chakula hii hapa. Ukiniuliza ni mzuri sana. Jambo mheshimiwa.
Jambo mama.
Karibu.
Nilisikia kama muna maonyesho kwa ajili ya watu hapa kesho.
Ndiyo, nifanyeje?
Mimi ni mshauri binafsi na kazi yangu ni kushauria zaidi wafanyakazi ya mikono na pia wateja wao kwa kupata kuchagua. Unaona, niko mshauri ya watu kama Machuko, kiongozi.
Unaona,
Ninashauria watu kama Maketi, kiongozi hapana, Bia Machuko. Ndiyo, unamjua?
Ndiyo, namjua.
Maana yake
Ni mzuri vile kesho utakuwa hapa.
nataka nikusaidie, ni sawa?
Vipi?
Nataka nione kwanza vyenye mulitayarisha kwa maonyesho ya kesho. Hivi kazi yangu inaweza kuwa pia ya muhimu kwako wewe.
Kwa ukweli nafurahia watu kama wewe wenye wanahitaji tuchange nao ufahamu. Kwa hiyo wakati, angalia nikuonyeshe. Unaona hii ni muti tuliochora.
Haya,
Angalia vile tunavyochora. Hii ni gari ya zamani mondani. Hii gari ni gari ya zamani na tunapatia jina ya gari ya kurudi nyumbani.
kurudi nyumbani,
Ndiyo. Unaona hii ni picha ya mwanamke mmoja, mwanamke wa Afrika.
ombi tu la mwanamke.
Na hii naiita uso mbili.
Idibia.
Hapana.
Yeah, utani.
Na Haliza, naam, hii ni nzuri, unaona? Naifurahia. Ndiyo. Nzuri sana. Hii pia naifurahia. Hakuna shida kama unahitaji. Aya, hakuna shida.
Ah, hii ni mzuri. Ah, Mungu, mzuri sana. Ah, mzuri sana, nafurahia.
Tazameni pia hii inaweza kuwavutia.
Ndiyo. Oh, ni ya mzuri sana. Ah, ah. Ah, nafurahia yote. Yote kabisa iko hapa, nafurahia. Angalia hii. Ah, ni nzuri pia. Oh, mimi nahitaji ninunue hiyo, ndio mimi nahitaji ninunue, na inaomba nilete pesa ngapi? Naifurahia. Mungu wangu. Samani Anita, kuja kwanza. Nitaka kujua kama kuna wakati ingine nikihitaji ingine utaniwekea? Ndiyo, wakati yote ukihitaji utapata. Anita, samani, tuendelee hapa. Kuja. Sasa vile ulisema nitakuwa nakuja kununua na ile ingine pia. Aya, naenda kuangalia ingine. Amiza, nafurahi sana, asante. Haya. Kwa heri. Yote hapa ni mzuri sana, sijui nichague ya wapi na niache wapi. Kwa heri. Ni nzuri. Ndiyo.
Tafadhali bibi.
Uningoje huko ndani ya gari eh? Aha. Mheshimiwa Machu, nilikuwa na huko ndani. Hasa nini kunifatafata?
Oh, hiyo ni kweli kabisa. Huku mwanamke mrembo.
Kwa sasa huko unanifatafata tu nyuma nyuma.
Hapana, hapana, nisikilize. Mimi niko mshauri binafsi.
Na niko mtaalamu kwa makazi mbalimbali. Naweza pia kukutumikia, naweza kukusaidia, kukushauria.
Kwa nini kunyangalia namna hii?
Unipatie address yako.
Anwani yangu?
Ndiyo.
Wow. Oh, Mungu wangu, kalamu iko wapi? Kalamu, sawa. Sawa. Haya. Haya. Oh, tafadhali. Kwa nini umetafuta anwani ya kwangu?
Si ukuonyesha. Aha, niliomba address yako.